Subscribe Mwananchi Digital.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Vibaoni halmashauri ya Mji Handeni mkoani Tanga imewataka wanasiasa ambao wanatia nia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kutangaza sera zao watafanya nini kwa wananchi badala ya kuchafuana kwa matusi. Wakiongea kwenye kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho kilichofanyika ofisi ya CCM kata ya Vibaoni katika ziara ya mbunge wa Handeni mjini Omar Kigoda anayemaliza muda wake, wajumbe hao wamesema wanahitaji kusikia sera na sio matusi na kashfa dhidi ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi, kwani huo sio utaratibu wa chama chao.
Mimi nilikuwa naombi sasa kwamba hali hii, kama we ni mgombea unatarajia kuwa mgombea au unapakana wenzio matope, ikigundikana hiyo, naomba kamati ya siasa iwe mahiri sana katika hilo, manake tusiharibiane. Kama huna la kusema acha, sio kuweka sera ya kumharibia mwenzio, unampaka mavi ili anuke, si sawa.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini anayemaliza muda wake Omar Kigoda amewataka wajumbe hao kutumia muda huu kupima sera za wagombea, kuangalia ni nani anafaa kuwa kiongozi katika ngazi ya kata na jimbo, kwani wale wanaotukana inaonyesha tayari ni wadhaifu.
Watu wanachotaka kwa kiongozi ni kueleza utafanya nini kwenye eneo lako unalogombea na unafanya nini kwa sababu umeona kitu gani. Yani lazima uwaambie wananchi nini utafanya. Kiongozi bora ni yule anayeshindana kwa hoja. Mtu mwanzo mwisho anamtukana mwenzake, mwanzo mwisho anamsema mwenzake. Ukiingia kwenye huo uongozi ndio hali utakayoendelea nayo.
Diwani anayemaliza muda wake wa kata ya Vibaoni Ramadhani Gumbo ameishukuru kamati hiyo ya siasa, pia kushauri kuwasimamia vizuri viongozi wa serikali za mitaa hasa katika mambo ya mapato, kwani zipo fedha za minara zinahitajika usimamizi mzuri.
Serikali inayokuja iliangalia hili swala ili kwamba iweze kusaidia zile za minara ziwe chachu ya kuzalisha badala ya kuitumia moja kwa moja. Sasa yale yatokana na uzalishaji ndio ambayo inaweza kutumika. Hela ya minara iwe mbegu na isiwe hela ya kutumia, iwe mbegu ili kwamba tuweze kuizalisha, kwa sababu hela inaingia ni nyingi kupiga kwa mwaka, ambao hela yetu tungezitumia tukanunua mashine kama za kufyatua matofali, kusaga, hii ingekuwa uzalishaji mkubwa sana. Kwa
Katika kikao hicho, mbunge Kigoda ametoa 900,000 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa choo cha soko la Vibaoni, ambapo aliombwa na wafanyabiashara kusaidia ujenzi huo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.